Dinho, mkuu wa kitengo cha digito Yanga, amekoshwa na maneno ya mchambuzi nguli kutoka Afrika Kusini akizungumzia mechi ya Yanga na MAMELODI, akidai kwamba Yanga inaweza ikawashangaza MAMELODI, huku akiwapa tahadhari MAMELODI kuelekea mchezo huo. Maneno yake yamemkosha Privadinho na habari yake unaipata hapa HTM News. Tunapewa nguvu na Said Aluminium ambao unaweza kuwapata kwa namba ambazo zinapita hapo chini. MAMELODI yapewa angalizo. Mwandishi nguli wa habari za michezo Afrika Mamadou Gaye amezungumza na Pitchside podcast ya MAMELODI, na kwenye mazungumzo hayo amewapa tahadhari MAMELODI kuelekea mechi yao dhidi ya Yanga. Mamadou ametaja baadhi ya sababu ikiwemo ya Yanga kutoka kupoteza kwenye mechi yao ya mwisho dhidi ya Azam FC na inawaongezea umakini, lakini pia kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita kunawapa shauku ya kufanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama wameweza kucheza fainali ya CAF Confederation Cup, kwa nini washindwe kucheza nusu fainali ya CAF Champion League? Haya ni maneno ya mchambuzi huyo na yamemkosha Privadinho na ameyarudia kwa kuandika hivi. Maneno yake ya mchambuzi huyo ameanza kwa kumnukuu kwa kuandika, Yanga ilishangaza Afrika kwa kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga wanaamini kama walifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa nini wasifike nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Sio mechi rahisi kwa MAMELODI, na wasipokuwa makini Yanga itawashangaza. Haya ni maneno ya mchambuzi nguli Mamadou Gaye kutoka MAMELODI akizungumzia kupitia online ya MAMELODI. Na Privadinho, mkuu wa kitengo cha digito Yanga, amemnukuu maneno yake akikoshwa na maneno hayo ya mchambuzi huyo nguli akiwa anawazungumzia Yanga vizuri kuelekea mechi ya hatua robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na Privadinho amezoeleka kuachana wachambuzi ambao wanaizungumzia Yanga vibaya kuelekea mchezo huu, watu wakiipa nafasi MAMELODI kuvuka hatua inayofuata, kwa sababu MAMELODI wamepewa nafasi ya kutoa kombe hili la ligi ya mabingwa barani Afrika.